Leo ni siku ya Ijumaa, ni kukaribishe popote pale ulipo rafiki ambaye hivi sasa umekaa tayari kabisa kufuatilia yale ambayo tunayaleta kwako kila siku katika yale maisha ambayo ndugu zetu wanayapitia. Mimi ni kushukuru sana Rashidi kwa kupata nafasi nzuri, na sisi tumejifunza mengi kupitia wewe, kupitia safari ya maisha yako, na wengi wamesikia mengi kutoka kwako. Yes. Lakini kwa sababu ya simulizi kuwa ni nyingi sana, watu ni wengi wanatamani sasa kupata nafasi ya kuzungumza na kushare na sisi maisha walioyapitia. Hata wewe ambaye unanisikia sasa hivi, basi nakukaribisha, karibu uweze kuzungumza na mimi. Karibu sana Banana FM. Kama una simulizi yako ya maisha yako, basi nakukaribisha, nayo itasikika kama za wengine ambazo unazisikia. Ndio, nakushukuru ndugu yetu Andrew kutokea Holili, na leo tunaanza mkasa wako na simulizi ya maisha yako. Asante kwa kutufikishia, na leo ndo siku ama msimu mpya wa kijana anaitwa Andrew. Yes, na tuko katika simulizi ya maisha yake. Leo tunaanza safari mpya kabisa ya maisha ya ndugu yetu anaitwa Andrew. Ni matumaini yangu tutaanza pamoja ili uweze kuyasikia makubwa ambayo pengine utasikia mengine ya kukufundisha zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana FM. Yes. Tuko na ndugu yetu anaitwa Andrew Kinyili. Yes, jina lake nafikiri nimelitamka sahihi zaidi kwa sababu amekuwa wazi zaidi. Anasema anaitwa Andrew Kinyili kutokea Holili. Yeye anasema na safari ya maisha yake. Andrew anasema mimi naitwa Andrew, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Holili hapa Kilimanjaro. Andrew anasema mimi ni kijana, niko hapa kuzungumza yale maisha ambayo mimi nimeyapitia katika safari ya maisha yangu. Yeye ndo anasema mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yetu, na maisha ya nyumbani kwetu ambao tumezaliwa ni maisha ya kawaida kabisa. Baba na mama walikuwa na maisha ya kawaida tu, maisha ambayo tuna kwa mtoto ama kwa watoto tuna nafasi ya kupata chakula na kupata elimu. Ndio zaidi sana maisha yakazidi kusonga mbele kama kawaida kuhusiana na maisha yetu sisi. Andrew anasema nayakumbuka haya ambayo nimeyapitia na niko hapa kueleza. Andrew anasema mimi ni kijana ambaye maisha yetu ama wakati mimi nimezaliwa, kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa na ndo mtoto pekee kwa baba na mama, kwa baba yangu na mama yangu. Andrew anasema siku ziliposonga, nakumbuka mimi nikiwa na umri ambao sasa ninaenda darasa la pili. Ndio, nakumbuka sana kwa kumbukumbu zangu umri ambao mimi ninaenda darasa la pili, yani nimemaliza darasa la kwanza naenda darasa la pili. Mama yangu alipata maradhi, yani mama aliumwa sana. Mama yangu alikuwa anaumwa sana, anaumwa sana. Ndio, mama aliumwa kweli. Sasa mimi ni mtoto, tunazidi kupambana na masomo na sasa najiandaa kuingia darasa la pili, lakini hali ya mama yangu ilizidi kuwa mbaya. Baba yangu alikuwa anapambana kwa nafasi yake, lakini niseme kitu, hapakuwa na maelewano mazuri kati ya baba na mama. Hapakuwa na maelewano mazuri, yani haikuwa nyumba yenye amani. Yes. Kwa nakumbuka hata mama alipokuwa anaumwa, mara nyingi mimi nilikuwa napata muda mwingi wa kuwa karibu na mama kuliko baba. Napotoka shule mama nakuwa hapo, nakuwa nipo karibu. Ndugu wapo, lakini kama unavyojua mara nyingi matatizo yanapotokea ndugu wanakuja kukupa matumaini kwa muda mchache sana, lakini wewe utabaki, kama ni matatizo utabaki nayo, wanaondoka, wanakuacha. Mama alikuwa anaumwa sana, mama aliumwa sana. Lakini mimi sasa ni mtoto, pamoja na kwamba ni mdogo, lakini mara nyingi nilikuwa na hoji. Yani ni mdogo lakini akili yangu imechangamka kwa sababu naingia darasa la pili, sio kwamba nilikuwa sina ufahamu, na kaufahamu kadogo naweza nikahoji kwamba mama anaumwa nini? Mama anaumwa sana. Ndio, anaumwa kweli, lakini mama yangu, mama anaumwa nini? Andrew anasema mimi nikawa na hoji zaidi kuhusu hali ya mama, lakini ninavyozidi kuhoji sipewi ushirikiano, siambiwi mama anaumwa nini, ila tu naambiwa mama anaumwa. Napopata nafasi ya kumuona baba, baba anafika, yani nikipishana na baba, lakini mambo ni magumu sana. Kuhusu kula, kuhusu kuvaa, kuhusu huduma kunihusu mimi Andrew, baba alikuwa hapambani kabisa. Baba yani yeye akiingia ni anatoka, na mama ndio alikuwa anapambana sana kuhusu mimi. Andrew anasema yako maneno mengi watu walikuwa wanazungumza vitu vingi, pengine mimi sio mtoto wa huyu baba. Kwa hiyo nikawa kama natengwa, nikawa kama vile sipewi yani thamani kama watu wengine katika hili boma. Ndio. Kwa nikawa nipo tu, na wakati mwingine mama akawa anapitia wakati mgumu sana, hata kwa wanandugu pia kumtazama mama. Hali ya mama iliendelea kuwa mbaya. Mama yangu aliumwa sana sana. Kafika nyakati mimi Andrew nikiwa nipo na mama yangu, nakumbuka hii siku mama hali yake ilikuwa mbaya kweli, lakini asubuhi wakati naenda shule nilipishana na mgeni ambaye amekuja kumsalimia mama, na hali ya mama haikuwa mbaya, sio kwamba ilikuwa mbaya sana, ni kawaida. Kwa hiyo nilipishana na mgeni akasema amekuja kumtazama mama. Kama unavyojua watu wanakuja mbalimbali kuja kumsalimia mgonjwa, kwa sababu ilifika nyakati mama akawa ni mtu ambaye lazima uje kumsalimia, kwa sababu sio mtu tena wa kunyanyuka kwenda labda hospitali ama kwenda kumpeleka hapa na pale. Ni mtu akawa wa kitandani. Akawa ni mtu wa kitandani. Kwa hiyo watu wanakuja kumsalimia mama. Mimi nikaenda shule. Lakini wakati nimetoka shule, kwa sababu hapa hapajulikani pana mtu au hamna mtu, lakini kuna watu wanaguswa. Wakati mwingine kwenye upande wa chakula, wanapomletea mama chakula kinabaki kidogo, mimi nakula hicho chakula, na mama kula yake ni ya tabu sana. Mara nyingi mimi namtazama mama yangu, hapa nipo mtoto mdogo kweli. Nikikuelezea mtoto ambaye naingia darasa la pili, naamini utakuwa unaelewa ni mtoto wa namna gani. Ni mdogo sana, lakini tazama, namtazama mama yangu na hakikisha mama anakula ijapo kidogo, kinachobaki nitakula mimi. Mara nyingi mama anakuwa ni mtu ambaye anatokwa sana na machozi. Ananiambia, wewe mtoto sio wa kunihudumia mimi, lakini imebidi, ni mtoto mdogo sana. Lakini mama anazungumza vitu ambavyo mimi naviona ni vikubwa kwangu kabisa. Namwambia mama, unaumwa nini? Lakini naikumbuka siku hii. Andrew anasema nikiwa niko hapa karibu na mama, hali ya mama ilizidi kuchange, ilizidi kuwa mbaya. Hata akaniambia, nakumbuka sentensi ya mama, naikumbuka sana katika maisha yangu.
Mama akaniambia, Andrew, wewe ni mwanangu, na kuacha mwanangu mdogo sana, mdogo, mdogo sana, mdogo sana, lakini nakuombea kwa Mungu, Mungu asikupungukie. Baba, Mungu asikupungukie. Mungu awe na wewe siku zote. Mungu asikupungukie. Na kuacha mdogo sana, mdogo sana, lakini njia zako zote Mungu asikupungukie. Mungu awe na wewe baba. Andrew anasema mama alitamka sentensi na dakika chache mama yangu akafariki dunia. Sasa mimi ni mdogo kwa nyakati hizi, nikamwambia mama, kwa nini unasema hivi? Mama, Mungu asinipungukie, Mungu asinipungukie. Sasa mama hanijibu. Namwambia mama tu Mungu asinipungukie, lakini mama naona kimya, mama hanijibu. Ndio nasema nikamtingisha mama, nikamwambia mama, si uniambie Mungu asinipungukie, Mungu asinipungukie. Nyakati na majira kumbe ilikuwa imefika mama kutwaliwa. Mama yangu mimi, mama yangu kipenzi, mama yangu mimi akafariki mbele ya macho yangu nikiwa mtoto mdogo wa darasa la pili. Haya anatuambia rafiki yetu, ndugu yetu anaitwa Andrew Kinyili. Andrew anasema safari ya maisha ya kila mtu ni ndefu sana. Ndio mimi nilipiga kelele kwa sababu sijui chochote, nikawa nawaita watu, mama aongei, mama anijibu. Watu walifika, baadhi ya majirani walifika. Kwa hiyo nikaona watu wako, mtu wa kwanza kuingia hapa nakumbuka ni mtu mzima kidogo. Mtu mzima, nakumbuka ni babu mmoja. Yes, akaingia hapa, nikaona ameweka mkono kwenye uso wa mama kama vile kumfunika hivi. Baada ya hapo nikaona amechukua kitu akaniambia nenda nje nakuja. Lakini mimi sikuwa tayari kabisa, nimejibanza mlangoni, naona kabisa ule mzee anamfunika mama kabisa, yani anamfunika gubigubi, yani kamfunika kabisa. Oh, moyo wangu ulikuwa unauma sana. Ndipo nikaanza kuona watu wanaanza kuja hapa nyumbani. Watu wanakuja, baba yangu mimi, baba amefika. Baada ya kuona hapa watu wameshafika wengi tu, ndio namuona baba anakuja. Watu wamefika hapa wanalia, kila mtu analia. Watu wengine wananiambia hebu mshikeni huyo mtoto. Nasikia wananiambia nimshike mtoto, basi mimi nashikwa nabebwa. Nakumbuka yani niko na mambo yangu, lakini ninatazama kabisa, ufahamu mimi ninao, kwa sababu hizi ni zile nyakati ambazo tunasoma tukiwa wakubwa. Yani kwamba naingia darasa la pili, lakini sio kwamba katoto kadogo kama sasa hivi watoto wadogo wanaanza shule mapema. Hizi nyakati zetu sisi ni nyakati ambazo unakuta tunachelewa kuanza shule. Kwa hiyo darasa la pili mimi ninaufahamu, yani naelewa hapa kwamba kuna kitu kimetokea. Basi nikaona watu wanalia hapa, naambiwa mama yangu, mama hayupo, wachache wanaoweza kuniambia wananiambia, pamoja ni mtoto ndio, lakini kuna watu wanaropoka, unajua wanasema mama amekufa, mama yake amekufa, vitu kama hivyo. Haitoshi kusema kwamba haikuwa kitu kirahisi kwangu kukipokea, pamoja na kwamba nipo katika umri mdogo, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinanichukua sana, kinaniuma sana, kinaniumiza sana, kwa sababu mama ndio alikuwa ananijali zaidi, anawajibika na mimi kuliko baba. Sasa kitendo cha mama kuondoka katika maisha yangu, na baba ni mtu ambaye wa kutoka, kwa hiyo hiki kitu mimi kinaniupa maumivu sana makali. Andrew anasema taratibu zikafanyika za kumpumzisha mama na vitu ama ratiba zikaendelea kama kawaida.
Nakumbuka baada ya mazishi, yani baada ya msiba kumalizika, kumpumzisha mama katika nyumba yake ya milele, kwa maana ya kumzika mama, kiliwepo kikao hapa, kikao cha familia, na kikao hiki kilikuwa kinanizungumzia sana mimi kwamba kuhusu hatima yangu, kwa sababu baba yangu ni baba ambaye hata familia pia kumbe nayo inamtambua kwamba ni baba ambaye hayuko sawa, yani yeye hajali kuhusu familia, alikuwa hajali kuhusu sisi, yani kuhusu mimi na mama. Kwa hiyo kikao kikawekwa hapa, vipi kuhusu hatima yangu? Nitakuwa mikononi mwa nani? Nitakuwa kwa nani? Kwa sababu bado mimi ni mtoto mdogo, nahitaji kuangaliwa, nahitaji uangalizi. Nitakuwa kwa nani? Haya anatuambia Andrew, ikiwa leo ni siku ya kwanza na ni msimu wa kwanza na ni msimu mpya wa maisha ndugu yetu anaitwa Andrew. Ni matumaini yangu unafuatilia taratibu na mimi nakupeleka hatua kwa hatua. Sitaki niruke kitu ili upate kutambua yale ambayo Andrew anatuambia. Andrew anasema kikao kikawepo hapa na zaidi ni kuhusu hatima yangu. Kwa hiyo wanafamilia baadhi nilipata maumivu na uchungu baada ya maamuzi kufanyika kwamba mimi katika kikao chote, yani katika wanafamilia ambao wako hapa, hakuna mtu ambaye yuko tayari kunichukua, yani mtu wa kunichukua. Kila mtu anaulizwa, vipi wewe utaenda na mtoto? Nasikia watu wanajitetea, mimi hapana, mimi imeenda hivi, imerudi hivi, yani nimekuwa ni mtoto wa kukataliwa hapa hapa kwenye kikao, yani kabla hata ya hatua kuendelea mbele. Watu wanasema hatuwezi kumwachia mtoto huyu baba, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa na ajali familia. Huyu mtoto huyu Andrew, nani yuko tayari kuongozana naye kwa ajili ya kwenda kumsupport huyu mtoto, na tutakuwa tunamsaidia kama ni masomo, kama ni nini. Andrew anasema basi hapa alijitokeza mwanafamilia mmoja akasema yeye yuko tayari kunichukua, lakini hii ni baada ya watu kukataa kataa, yani watu, kila mtu anatupiana mpira, yani natupiwa mpira kwa huyu, huyu anasema hapana, mimi sipo tayari kwa sasa hivi, sijajiweka sawa kwa sasa hivi. Lakini ilitokea neema, ndio alitokea mtu hapa hapa akasema basi mimi nitamchukua huyu mtoto, nitaenda naye Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumsaidia kwa sehemu, kwa maana ni mtoto ambaye bado anahitaji malezi. Yes. Kwa hiyo mtu aliweza kujitokeza, basi familia ikasema hamna shida, kwa sababu pia ni mwanafamilia, alikuwa ni mwanafamilia. Kwa hiyo wakasema kuna shida, pale ambapo watakwama aseme, ili waendelee kunisaidia. Waendelee kunisaidia kwa sehemu ambayo mimi, yani huyo mtu anayenisaidia kwamba atakwama. Yes. Nakumbuka basi mipango ikakamilika kutoka Holili kwenda Dar es Salaam, na nikiwa na mtu ambaye amejitokeza kunisaidia ni mwanafamilia. Kwa hiyo amesema ataambatana na mimi kwa sababu bado nahitaji malezi. Nitaenda huko Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupata hayo malezi ambayo mtoto anastahili kuyapata. Andrew anasema basi mipango ikakamilika na mimi nikasafiri na huyu mtu na yeye mwanafamilia mpaka nikafika Dar es Salaam. Andrew anasema lakini wakati tupo safarini, mimi nilikuwa nazungumza sana na huyu mtu na huyu baba. Kawa nazungumza naye sana, namwambia kwani mimi nakuita wewe nani? Akaniambia mimi ni mjomba. Mimi ni mjomba. Nikamwambia sasa mama yangu kwa nini alikufa? Mama yangu alikuwa anaumwa nini? Mbona mama ameumwa sana? Ameumwa sana. Mama alikuwa anaumwa nini? Na mbona amekufa?
Mimi nikawa namuuliza huyu mtu sasa, ananiambia mamako alikuwa anaumwa tu, ni maradhi ya kawaida. Mtu yoyote anaweza akaumwa, na sisi ni watu wa Mungu. Yaani Mungu ametuumba na muda wote akiamua kutuchukua anamchukua mtu amtakaye. Kwa hiyo ni kimetokea tu mama akaumwa akafariki. Ndio anasema kwa sababu ufahamu wangu bado mimi unataka kupembua zaidi kufahamu. Mimi nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini alikuwa anaumwa nini? Alikuwa anaumwa kichwa ama alikuwa anaumwa nini? Mama nilipokuwa nikimuuliza alikuwa ananiambia anachoumwa. Alikuwa ananiambia tu mimi naumwa. Naumwa sana. Lakini alikuwa ananiambia naumwa nini? Mama kwani alikuwa anaumwa nini? Ndio nasema hata nilipofika katika nyumba ama katika familia ya hawa watu ambao wamenisaidia, ambaye naambiwa huyu mimi ni mjomba wangu, kwa hiyo huku naenda kuishi, na tumefika ambapo ndo sehemu mjomba anaishi, yuko na familia yake, ana mke, ana watoto wako hapa Dar es Salaam. Na mimi nikafika, kapokelewa, tukawa tunaishi hapa, maisha yakazidi kuendelea. Andrew anasema wakati niko hapa, siku ya kwanza, siku ya pili, nakumbuka siku moja sasa nimefika, lakini sijui kuhusu shule na kuwaje. Na mimi nilikuwa nalala na wale watoto wenzangu, yani watoto wa mjomba, chumba cha watoto. Nakumbuka siku moja majira ya asubuhi, shangazi alikuja chumbani. Ni asubuhi sana, hata tujaamka watoto bado. Shangazi alifika chumbani akawagusa watoto. Yaani mimi nasikia anawagusa watoto wake, na kwa muonekano wa watoto ni wadogo kwangu, lakini kwa sababu ya maisha kuwa ni mazuri kwao, tayari wao wameanza shule mapema. Lakini nikiwatazama naona kama kwangu mimi ni wadogo. Lakini wao wameanza shule mapema. Ndio, kutokana na hali ya kiuchumi nafikiri vitu kama hivyo. Kwa wakati shangazi anawaamsha, nasikia anawaamsha, naambia we, amkeni, amkeni, muda wa shule umefika, na mkirudi hapa tunabidi tutenganishe chumba. Huyu mtu umelala naye, huyu mtoto mwenzi, huyu kaka yenu umelala naye, babako hana hata akili, baba yenu hana hata akili, anawachanganya tu, mtakuja kupata magonjwa, mtakuja kupata mapunye, mpate ugonjwa wa ngozi. Anaokota okota tu machokora anawaleta kwenye nyumba. Haya, amkeni mkaswaki, mkajiandae na shule. Nasikia shangazi anazungumza sentensi, mimi naisikia. Yaani kwamba mimi nimeingia kwenye hii nyumba, mimi ni chokora. Yaani mimi ni chokora, kwamba nimeokotwa okotwa. Ndio anasema wenzangu wameamshwa, wanajiandaa kwenda shule. Mimi nasikia tu, nasikia wanavyojiandaa, kwa sababu walipoamka nami nimefumbua macho na waona wanavovaa uniform, wanaenda shule. Nikawaambia masomo mema, wakaondoka. Lakini wakati wametoka tu, shangazi akaingia akaniambia amka, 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 amka. Unalala mpaka saizi, amka. Wewe huoni hao ni wadogo kwako? Wewe unalala mpaka saizi na hao nao wanalala mpaka saizi. Huoni umuhimu wa kuamsha wawahi shule? Nikamwambia samahani shangazi. Akasema amka, haya toka, toka, njoo, njoo. Nakumbuka sana shangazi akanivuta mkono, yani anivuta mkono. Na hii ni asubuhi, na kwamba sio kwa sababu tuko Dar es Salaam basi kile kialia hewa cha asubuhi kwamba ndo hakipo na ubaridi. Nakumbuka hii ni asubuhi, shangazi ananiambia vyombo vya kuosha, maji ni ya baridi. Shangazi ananiambia vyombo vya kuosha, haya haya, vyombo vya kuosha mapema kabisa. Usafi lazima tufanye kazi. Ndio nasema hii nyumba sio kwamba haina binti wa kazi, lakini shangazi anasema haya vyombo vya kuosha vitu hapa, maji ni ya baridi. Shangazi ananiwekea hapo. Kuna nyakati mambo haya mi naona ni ya kawaida kwa sababu niko kwa watu. Nisiseme vibaya, chakula napata, Ndiyo, lakini ninaona kama sitendewi haki ni pale ambapo dada, yani binti wa kazi za ndani, anakuja na nisaidia, anasema hiki kitu wewe sio saizi yako, hii ndoo sio saizi yako, huwezi ukabeba maji kwenye hii ndoo. Anasema jamani, huu ni utumwa, haya ni manyanyaso jamani. Anakuwa kama vile mwanamke hajawahi kwenda leba jamani, kwenda na kufanyia hivi. Sasa mimi haya maneno ninayasikia, mimi ni mdogo nayasikia kwamba huyu house girl, huyu dada wa kazi analalamika kwa yale ambayo mimi nafanyiwa. Ndiyo, haya anatuambia rafiki yetu kijana ndugu yetu anaitwa Andrew Kinyili. Hii ni safari ndefu sana, lakini pia kutokana na machache ambayo ndugu yetu Andrew ametuambia, basi tunaendelea kuyafupisha kwa sababu simulizi ziko nyingi, lakini ni simulizi tamu sana ambayo itagusa maisha yako na itakufanya usikie mengi mengi kuhusu familia zetu, kuhusu maisha yetu ya kila siku, ile ambayo tunayapitia na tunayaishi. Yes, endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho uweze kusikia yale ambayo ndugu yetu Andrew anatuambia, kwa sababu leo ni siku ya kwanza tumeanza. Yes, tumemfahamu Andrew ni nani na simuliza maisha yake, tunazidi kusonga nayo mbele zaidi. Mimi nikwambie tutapata nafasi ya kuendelea zaidi kwa sababu leo ni siku ya kwanza na tumeweka mwanzo. Basi siku ya Jumatatu tutaendelea na Andrew katika yale ambayo yuko tayari kutuambia. Ndiyo, Andrew anasema maisha ya hapa Dar es Salaam nimefika, niko bado mtoto mdogo, lakini mateso, manyanyaso kwa shangazi. Pengine mimi kwa nyakati na umri wangu sitambui kama ananyanyaswa, lakini huyu dada amekuwa mwema sana kwenye maisha yangu. Wakati shangazi anapanga kazi akiondoka tu, basi huyu dada kuna kazi ambazo ananisaidia. Anasema hapana, huwezi ukafua nguo hizi zote za watu wazima wakati we bado mtoto. Yani inaonyesha kabisa kama vitu shangazi anavyonifanyia ni vitu ambavyo sio vitu vizuri. Napokumbuka haya, machozi yananitoka. Natamani kama mimi ningekuwa na mama yangu pia, nisingekuwa natendewa haya, nisingekuwa nafanyiwa haya. Ninaye baba, lakini baba asiyejali, baba asiyejua mimi naishi maisha gani, mimi naishi vipi. Hii inaumiza sana moyo. Niko hapa kuzungumza yote ambayo nimeyapitia, Andrew anasema. Tupo na wadhamini wetu wakubwa kabisa ambao ni Star Times. Sasa hivi nakukumbusha, unaweza kupata nafasi ya kununua dikoda yako ya Star Times, dikoda ile ya antena kwa shilingi 42,000 tu, ama dikoda ya dish unaipata kwa shilingi 79,000. Na uzuri ni kwamba ukinunua dikoda yako ya Star Times basi moja kwa moja unapewa ofa. Tunasema ofa nzuri kabisa kwa sababu unaunganishwa na kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Ukinunua dikoda yako ya antena kwa shilingi 42,000, ndani yake kuna kifurushi cha juu kabisa ambacho unatumia kwa mwezi mzima bure. Kwa hiyo fanya mchakato mapema kabisa upate leo dikoda yako ya Star Times, kwa sababu burudani ndani yake ni burudani za kutosha kabisa. Mashindano ya kumsaka Miss Tanzania 2023 yameshaanza na yanarushwa live kupitia chaneli yako ya Steve Bongo. Kwa hiyo fanya mpango kununua dikoda yako ya Star Times kwa weekend hii, basi ufurahie ukiwa na familia yako, ukiwa unatazama dikoda yako ya Star Times. Hawa ndio wadhamini wangu wakubwa, wananipa nguvu kubwa mimi Kijumbe Brand kukuletea mfululizo wa zile shuhuda na maisha ya ndugu zetu wanazopitia. Yes. Na kwa wewe ambaye bado hukumuona Rashidi simulizi ambayo imepita, basi unaweza kupata nafasi ya kunifuatilia pale Instagram, ukaandika tu Kijumbe Brand, utapata nafasi ya kuiona picha ya Rashidi jana. Wengi walivyokuwa wanapiga simu walikuwa wanatamani kumuona Rashidi. Basi unaweza kuingia kama una simu yako hapo, ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand, utamuona Rashidi yuko hapo. Na utatoa maoni yako kama unatamani kumuona tu, basi yuko hapo. Yes. Lakini kwa ambaye ulipitwa na simulizi ya Rashidi, pia episode zote ziko pale kwenye chaneli yangu ya YouTube. Unaweza ukasubscribe chaneli yangu ya YouTube kwa jina la Kijumbe Simulizi pale YouTube.